Na maafisa wa upelelezi wa makosa ya jinai wamewahoji baadhi ya wanasiasa waliohudhuria mazishi yaliyojawa na vurugu katika eneo bunge la Limuru Alhamisi. Maafisa hao wakisema wanataka kujua aliyechochea na kuhusika kwenye rabsha hizo. Mbunge wa Limuru John Kiragu ameandikisha taarifa katika makao makuu ya DCI kuhusiana na tukio hilo. Emmanuel To anatufungulia taarifa zetu moja kwa moja tukiwa Amu.
Saa chache baada ya vurugu zilizoshuhudiwa katika eneo la Bibirioni, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akiponea chupuchupu, makachero wa DCI walizamia upelelezi wao Ijumaa, mbunge wa Limuru John Kiragu akiandikisha taarifa katika makao makuu ya DCI Nairobi. Mbunge huyo akiulizwa sababu ya kukosa kukaa kwenye hema ya viongozi wakuu akiwemo Gachagua kabla ya vurugu kutokea. Hata hivyo, mbunge huyo alisema hana lawama na kuwa pia yeye aliathiriwa na vurugu hizo.
Ningekuwa mtu wa kuvuruga, eh? Si basi ningekuwa ningejua vile nitajikinga. Mimi napigwa, alafu watu yangu wamepigwa, gari yangu imepigwa.
Haya yanajiri huku maafisa wengine wakikita kambi katika eneo la Bibirioni Limuru wakifanya mahojiano na familia ya mwenda zake Erastus Nduati ambaye mazishi yake yalivurugwa.
None has been arrested, but efforts are being made to arrest the perpetrators after the statements have been recorded.
Wale ambaye wataweza kuwa na huruma juu ya sisi wangetusaidia angaa tulipe hasara hii ya viti vilivunjika na vinginevyo.
Hata hivyo, seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa aliyetarajiwa kufika katika ofisi za DCI Nyeri alisusia mwaliko huo akisema hakuelewa ni kwa nini tukio la Limuru linachunguzwa Nyeri. Katika ujumbe kwa vyombo vya habari, afisi ya Inspekta Jenerali wa polisi ilisema imepata mlalamishi mmoja tu kwenye vurumai hiyo. Msemaji wa polisi Dr. Resila Anyango akiongeza kwamba maafisa wa polisi hawajui aliko aliyekuwa mbunge wa Limuru Peter Mwathi baada ya wandani wa Gachagua kudai alitekwa nyara na polisi. Maafisa wa polisi sasa wanasema wanajikakamua juu chini kuhakikisha kwamba wanabaini mbivu na mbichi kuhusiana na vurugu iliyoshuhudiwa katika eneo la Limuru Alhamisi na kupendekeza mikakati ya kuzuia vurugu kama hizo kushuhudiwa katika siku zijazo. Emmanuel Toro, Runinga Citizen, katika makao makuu ya DCI Nairobi.